Sasa tumejadiliana nini? Leo utasema kitu gani kinakuja? Hata serikali isipokee. Isipokee lolote kwa sababu hakuna tulichojadiliana leo. Nyinyi waandishi habari mashahidi, mkutano umeweza kiuni. Na Mangungu ndio staili yake. Na ndio maana wanachama hawamtaki kwa sababu hataki kuwasikiliza wanachama na ndio wenye klabu yao. Sasa tumeendesha mkutano ni muda wote wameongea wao. Wanachama kila kitaka kuchangia hawasikilizi. Na mwisho anamaliza kiuni na anatoka hapa tunaambia rudi kaendeshe mkutano, anatukaribisha chakula. Tumekuja hapa kula ubwabwa au tumekuja kujadiliana pointi za msingi? Anaendesha mkutano tafikiri harusi ya mwanae? Hapana. Kama Simba imefikia hapo, kwa kweli mimi binafsi sitakubali yeye. Na bodi lazima wakae wamwambie Mangungu huu uendeshaji sio. Wasipomwambia na wao tunawachanganya, kwa sababu haiwezekaniki mwenyekiti anavuruga mkutano au uendeshi mkutano, bodi wajumbe wa bodi wako pale, haiwezekaniki.
Ni kipi ambacho ulikuwa unatamani kukiona na hujakiona? Mlikuwa mnahitaji nini nyinyi mashabiki na wanachama?
Baada ya kusoma zile sheria na taarifa ya bodi, nilitegemea sasa twende kugegadua, kwa maana ya kwamba watueleze. Ukisikia kwa mfano nitakwambia wamesema tunaondoa Simba Sports Club, tunaondoa Mo Limited, tunapeleka kwenye bodi ya wadhamini. Mali zote za Simba zitakuwa bodi kwenye chini ya bodi ya wadhamini wa Simba. Sasa kumbuka kwamba awali tulikuja na asilimia 51 ya mashabiki na asilimia 49 ya mwekezaji, ambaye huyo mwekezaji alishaonesha machungu yake au kuisaidia Simba kabla hajawa mwekezaji. Tukamkubali baada ya sisi kuhitaji mabadiliko. Sheria.